Katika kitabu cha Yohana, naomba twende pamoja watu wa Mungu. Kitabu kile cha Yohana, Yohana 4, Yohana 4 mstari ule wa 19. Yohana 4:19, maandiko yanasema, Yohana 4:19, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. 19 ndiye anaanza nayo. Yule mwanamke akamwambia Yesu, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Yesu hakupingana naye kwamba mimi si nabii. Naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Maneno hayo kutoka katika kinywa cha Yesu yanaweka msingi wa sisi kuelewa juu ya mambo muhimu sana katika kumwabudu. Maneno hayo yanayotoka kwenye kinywa cha Yesu yanatia msingi ya umuhimu wa sisi kumwabudu. Yeye alizungumzia juu ya wamwabuduo halisi na kuelekeza sifa zao ya kwamba wawe namna gani wanaomwabudu kwa uhalisia huo. Na hii inaonyesha kwamba wapo watu wamwabuduo lakini si waabuduji wa kweli. Kwa mlinganyo wa maneno hayo aliyoyatumia, manake ni kwamba wapo wanaomwabudu lakini sio kwa njia iliyo sahihi. Na mtumishi wa Mungu lazima asimamie kila wakati kuangalia kama watu wanamwabudu Mungu katika njia ipasayo yeye kuabudiwa.
Amina. Amina. Hallelujah. Amina Baba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko tayari kumwabudu Mungu?
Ndiyo Baba.
Ibada ya kweli kwa Mungu inatoka katika moyo. Unapompenda Mungu tu, ibada ya kweli. Wangapi wanataka ibada ya kweli?
Amina, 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 amina.
Nyosha mkono wako sana.
Amina, amina, amina.
Ibada ya kweli inatokana na jinsi unavyomwabudu Mungu kwa ukweli.
Amen. Kweli Baba.
Binti mrembo, piga urembo chini.
Amen.
Urembo wako hausaidii. Nenda kijijini ukute warembo wanafanana.
Amen.
Ukishazeeka utajua urembo. Aliyekuwa na sura mbaya na wewe wote pipa moja.
Ni mahali moja. Amina Baba.
Wala usitutishe na elimu ulionayo ukija hapa eti this is my name, this is my sweet. Hakuna cha sweet hapa.
Amina Baba. Amina. Amina.
Tunapokwenda kumwabudu Mungu wote tunakuwa sawa.
Yes.
Amen.
Watu wanaabudu Mungu mpaka unaona mtu anacheza anaruka hivi, eti unamshangaa, unamwangalia, unaangalia nini wewe?
Eti. Amina baba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikwambia hautabadilika na hautabarikiwa hata kidogo. Watu wanamsifu Mungu kabisa, hauna aibu, umesimama hivi. Mlingoti si mlingoti, umesimama namna hii. Wanamwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Wakristo tubadilikeni.
Amina baba.
Tuwe serious.
Ndio.
Na unapokuja ibadani usichambue unachokipenda. Mimi huwa napenda kwenye sifa, sipendi kwenye kuabudu. Mimi napenda kwaya, sipendi sijui nini.
Eti.
Vyote vilivyowekwa mezani piga.
Amina, amina baba. Amina baba. Amina.
Vilivyowekwa mezani vyote fanya nini?
Piga. Amina baba. Ay. Amina.
Ibada ya kweli kwa Mungu inatoka katika moyo unaompenda Mungu tu. Kama wimbo unaimbwa kumpenda Mungu pekee, utauimba ule wimbo.
Amina.
Basi kuabudu si kitu kinachofanywa wakati tunapokuwa kanisani tu, hata barabarani unaweza ukaabudu.
Amen. Amina baba. Amina.
Tunaanza kuabudisha humu ndani ili barabarani uabudu, kwenye biashara uabudu, kwenye baiskeli uabudu, unalala unaabudu, unaabudu shuleni.
Ndio. Amina baba. Amina baba. Amina. Amina. Amen. Amina, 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 amina.
Wangapi wako tayari kuabudu?
Amina, amina baba. Amina.
Wangapi wako tayari kuabudu?
Amen. Kweli. Amina baba.
Asifiwe. Yaani mimi mpaka hadi kuja hapa ni kwamba niliona katika makanisa yote kuwa huyu baba anaweza, na ndio maana nikapata moyo wa kufanya nini, nikamwambia mume wangu twende
Tuliza mic, tuliza mic alafu tuze.
Bonde la Baraka. Baada ya kuwa namsikia redioni, mtoto wangu akasema mimi naenda huko, nimechoka kuzunguka kwa waganga. Ndiye akawa amekuja, alihudhuria kama mara tatu, miujiza iliyofanyika. Na ndio maana mpaka jana nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi siji kanisani kwako kwa kubahatisha. Yaani ni kwamba maono ninayo ndani kwangu. Ndiye akaniuliza maono, nikaambia yeye kuna mwanangu alikuja ukamuombea, nilikuwa nimeshamzungusha sana kwa waganga, miguu yake ilikuwa inachanika inatoa damu. Ndiye akawa amekumbuka, akaniuliza anaitwa nani? Huyo binti nishamtafuta ila nilikuwa sikumbuki. Nikamwambia anaitwa Zakia. Akaniambia yupo, nikamwambia yupo. Mbona saa hizi aje? Nikamwambia sema muda mwingi unakuta yuko shule, na kitu kingine anasema yeye mpaka apate shukurani ndiye aje kutoa ushuhuda.
Huyu Zakia huyu. Wewe unaposema kwamba Zakia amepona, alisumbuka kwa muda mrefu, muda gani?
Kama miaka 5.
Miaka 5. Inaonekana akiwa bado primary. Bado yuko primary, shule ya msingi. Miguu inachanika tu yenyewe
Miguu inachanika
na kutoka damu. Ukampeleka wapi na wapi, labda pengine na wapi na wapi, tueleze na gharama gani ulizotumia kidogo. Ngoja tu akushikilie kwa sababu saa zingine
Yaani mtumishi wa Mungu ni kwamba inatakiwa Mwenyezi Mungu akujalie. Mtoto nimezunguka sana kwa waganga hadi katika dini yangu mimi
Sawa. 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 Dini yako, dini yako.
Muislamu kasomewa, lakini wapi?
Aha. Sawa. Alipelekwa mpaka kwenye dini yako akaombewa, hakuna. Jamani, mnasikiliza? Mtoto huyu miaka mitano tangu primary, mtoto anaenda shule anachechemea, mnamsukuma tu nenda. Na akapita mtihani kwa kubahatisha bahatisha. Unaweza ukaona Mungu alivyo, kwa sababu alikuwa anaumwa.
Ni kweli.
Angefanya vizuri zaidi Zakia. Na baada ya hapo, kwa hapo mkampeleka wapi tena? Labda kwa waganga kule
Yaani mganga wa mwisho ni Baruti.
Baruti hapa,
Tukatoa shilingi 50,000.
shilingi 50,000. Hakuna chochote kilichofanyika.
Kilicho nanili.
Na mwingine kwingine kule mtoa shingapi kule kwingine? Sema tusiogope
Yaani katika dini yangu Mwenyezi Mungu atanisame na baba yangu aliyoko mbele ya haki.
katika dini yako. Sawa.
Ni ustazi, ilikuwa mwezi kama huu wa Ramadhani.
Sawa. Sawa.
Alidai tutoe shilingi 500,000.
500,000.
Mume wangu akaenda akachukua kadi akapeleka kwa mtu, tukampelekea ile pesa, ndio na nazi hazihesabiki,
Na nazi
lakini hamna kilichoambulia.
Haya, hilo tuliache kama lilivyo. Bwana asifiwe. 500,000 zililika. Na ulipotoka hapa, ulipokuja hapo ukaleta laki ngapi? 6.
Wapi?
Hapa kwenye bonde la Baraka.
Hatunajua sisi wenyewe tutakachokiandaa.
Asante, umejibu. Kwa maana ya kwamba hakuna walichokitoa, lakini walikutana na Mungu, ndicho anachokisema. Mshangilie Yesu. Zakia, ni kweli ya kwamba ulikuwa na mateso makubwa na sasa hayapo? Hebu yaelezee ulivyoteseka na ulikuwa unajisikia.
Kweli nilikuwa na mateso makubwa sana. Huu ugonjwa umenianza toka niko la 4. Nachanika miguu, inatoka damu hadi nashindwa kwenda shule. Nimezunguka sana na mama yangu na baba yangu kwa waganga, hela tumetoa sana. Lakini nilivyokusikia wewe huko redioni unaongea, unaombea watu, na mimi moyo wangu ukanisukuma nije huku. Nikasema tu ngoja niende. Nilipokuja huku, nilikuja siku ya Jumamosi jioni, nikakutana na dada mmoja anaitwa Neema. Nikasema namuulizia Mkelaji, akaniambia yupo, njoo kesho Jumapili. Nikaondoka, ndio asubuhi kesho yake nikaja hapa, nikakutana na wewe, nikakuelezea, ukaniombea. Nilihudhuria hapa Jumapili kama mara tatu hivi.
Ya mwezi wa ngapi huo mwanangu?
Ilikuwa mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Na huu ni mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa 4.
Mpigie Yesu makofi. Mpigie zaidi, haleluya. Mwezi wa 3 anaingia ngomeni. Mwezi wa 4 usalama wa kutosha. Kwa hivyo mkatembea sana na wazazi,
Ndiyo, tulitembea sana na ila tuliharibu sana.
ukaharibu hela za baba na mama.
Ndiyo.
Kila sehemu mnakwenda hakuna kitu.
Ndiyo.
Kwa hivyo miguu hii inachanika yenyewe tu.
Ndiyo, ilikuwa inachanika yenyewe tu, inatoa damu, afu usiku inavimba, yani nashindwa hata kutembea.
Na baada ya kuombewa nini kilichofanyika?
Baada ya kuombea mimi niliona tu yanafutika, maumivu sisikii, na mpaka leo hakuna alama yoyote, sisikii chochote. Hata mtu akiniona hawezi kuamini kama nilikuwa mimi napasuka miguu.
Kama mtu akikuona ina maana kule ulikokuwa shuleni, shule gani unasoma mwanangu?
Ndiyo, hawezi. Nyabisare.
Nyabisare pale.
Ndiyo.
Na mnaishi mjini hapa.
Ndiyo, tunaishi mjini.
Kwa hivyo watu wanakufahamu vizuri kwamba yule ni binti ambaye ana matatizo ya miguu.
Ndiyo, wananifahamu.
Ulikuwa ukijitahidi kutembea, unatembeaje wakati unaumwa? Ukijitahidi, hebu fanya mfano
Yaani nimejitahidi sana.
hivyo.
Nimejitahidi.
Hebu jitahidi, twende tena hapo. Unajitahidi ulivyokuwa unaumwa. Hivi ndivyo alivyokuja siku ile, hivi ndivyo alivyokuja, ndivyo alivyokuja. Mshangilie Yesu. Lakini sasa unatembeaje? Hebu tembea ukienda kule nione. Huyo ndiye binti Zakia aliyempokea Yesu na aliyefunguliwa. Hebu tembea, kimbia kidogo, kimbia mwanangu. Huyo hapo, mpigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. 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 Baba, sauti yako ni ya muhimu sana. Mwenye pesa uliyesumbuka. Ngoja nikwambie kaka, wewe umesumbuka na mambo mengi, pesa zinachucha, pesa zinaenda, pesa zinaangalia. Alafu baba watu anataka kulia, machozi yanamtoka akikumbuka alikopita. Yaani nikwambie ndio mwisho. Yaani wewe ni bosi, wewe ni mfano wa watu ambao watamuona Mungu mwaka huu. Wala haichukui muda. Ni muda mfupi tu jambo linanyanyuka. Sema amen. Nini ambacho unakumbuka juu ya mtoto wako na kilichokukamata sana mpaka ukaamua uje kanisani? Huyu mzee namshangaa, kabla hajaja kanisani alianza kwa kupiga simu. Kila nikienda nyumbani nasikia simu. Ananipigia simu ananiambia mimi nafanya kazi fulani, sitaki kuitamka, lakini mtumishi nataka uniombee, kuna matatizo kwenye nyumba yangu. Ananiambia anakuja kesho, haji. Akipanga anapangiwa kitu fulani kazini. Ananipigia simu tena, usinichoke. Na baadaye akapotea. Alipokuja alikuja jumla. Nikushukuru sana baba.
Kwa kunichagua wewe na nyumba yako ya kwamba naweza nikaichunga ile nyumba.
Amen.
Umeshabatizwa?
Mimi nibatizwa RC.
Bado hiyo bado. Nataka umpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na wewe.
Amina.
Alafu unajua naenda kuwabatiza wapi?
Ndio.
Leo hii.
Ndio, ndio. Yes. Ongeza makofi. Bado bado makofi, bado makofi.
Na
Yes.
hawa hii familia hii nayo kwenda kuibatiza. Naenda kuibatiza, siwapeleki ziwani. Si mko wawili tu na mtoto wenu pale, nawapeleka pale panaitwa La Grand Hotel kwenye dimbwi zuri lile.
Ndio baba. Yes. Amen.
Lete mkono.
Amina, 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 amina. Amina baba, amina.
Kwa nini umefurahi sana Elizabeth? Special, imetoka special, imekuvutia, imekaa mwake.
Ndiyo. Amen. Amen.
Mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Pale wanachokihitaji, mbatizaji anatoa shilingi 5,000 na mbatizwa shilingi 5,000 kila mmoja. Kwa hivyo hapa ngoma ipo, tutakwenda kubatiza pale, maana ni dimbwi la kuogelea, maji special, kula na Yesu na nyanyuka naye, ngoma inapanda.
Yes.
Sema nini ambacho unakifurahia kilichofanyika Mungu amekifanya?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya binti yangu kupona, kwa sababu nilikuwa nasikiliza mahubiri toka Radio Victoria, basi na kwa sababu nilikuwa nimeshahangaika muda mrefu kumtibia huyu binti, mimi ndiye nilimshawishi kwamba hebu nenda Bonde la Baraka kwanza tuangalie kinachoendelea.
Wewe ndio ukamwambia, hebu mimi kabla sijaenda tangulia kule tuangalie kitakachotokea.
Ndio. Baada ya kuja hapa, siku ya kwanza alivyokuja hapa ndiye akanipa namba ya simu ya huyu mama anaitwa Neema.
Naam.
Baadaye nikampigia simu jioni nikamwambia kesho atakuja binti yangu, naomba umpokee. Mimi ni Charles, niko hapa mjini. Basi kesho yake tena nikamwagiza aje. Na baada ya kurudi toka kanisani kulianza kuwa na mabadiliko katika ugonjwa wake, baadaye akawa amepona. Na yeye ndiye ikawa chanzo cha kunishawishi na mimi kuja kanisa hili.
Haleluya, haleluya. Yeye akawa chanzo cha baba kuja kanisani. Yeye ndiye akawa chanzo. Mateso yote ya miaka 5 yamepigwa chini, sasa anakwenda kanisani. Unakumbuka tukio gani baya la kifedha ambalo lilikupata kupitia kwa mtoto huku na huku ukienda huku na tukio ambalo lilikuumiza sana huko? Mama amesema la kwake ya kwamba ilikuwa 500,000.
Nimetumia pesa nyingi
nyingi,
kwa sababu tulianza kutumia dawa za hospitali hizi tubu na nunua tunaweka, hakuna tiba yoyote. Baadaye wakasema kwamba kuna waganga wana dawa zake, labda amerogwa, amerushwa madawa. Nimepeleka, hakuna kitu. Wakasema twende kwa mashehe, mashehe wamesoma dua zote, hakuna kitu.
Dua.
Mwisho nikakimbilia hapa ambapo nimepata wokovu.
Mama, hebu njoo wewe, njoo hapa, halafu dada ageuka hivi. Kimbia mama. Hii ndio miguu yenyewe. Hii ndio miguu ya binti Zakia ambayo leo hii hakuna hata alama. Miguu hii ilikuwa imepasuka damu tu. Masomo yake yote yalikuwa kwenye shida.
Ndio.
Na huyu ndiye Zakia ambaye moyo wangu ulikuwa unamtafuta. Kumbe wazazi wake wamekuja kanisani kimya kimya.
Ndio.
Mimi napiga injili, wao wananisoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Zakia wangu wakamwacha nyumbani. Sasa baadaye wananiambia kuna binti yetu moja anaitwa Zakia. Nasema wewe jamani, angalieni miguu ya Zakia. Nilipoona mguu siku ya kwanza, nafikiri kuna picha na video zilichukuliwa. Unaweza ukashangaa mipasuko iliyokuwepo kwa mtoto wa kike. Uko form ngapi? Form 2. Muda bado mzuri sana. Mimi ndo nataka nikulee mpaka uende chuo kikuu sasa.
Amina, amina, amina baba.
Mwambie jirani yako, huyo ndio Yesu tunayemwabudu.
Huyo ndio Yesu tunayemwabudu.
Zakia, usikae nyumbani kwa sababu yoyote, utakachopata siku moja utakileta. Sawa mama?
Ndio.
Kuanzia leo sitaki kukuona haupo. Ujitahidi sana, Jumapili utakuja unaingia pale, alafu kiongozi wangu atakuwa anakukaribisha. Yaani umwambie wewe utakuwa unanikaribisha mimi bosi wako.
Isha mimi.
Sawa. Na ameanza kukwambia karibu. Yaani wewe ni bosi wao wote hao, kwa sababu wewe ndio ulilianzisha. Wewe bosi sasa wanakuhudumia wewe. Mama, nashukuru sana kwa kuwa wawazi na kunisababisha nimuone Zakia akiwa amefunguliwa.
Amina baba.
Tuwasindikize kwa makofi mengi.
Amen. Ongeza, ongeza. Amina, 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 amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana ni gwaride kweli kweli la kumsifu Mungu.
Amina baba. Ndio.
Ni gwaride kweli kweli la kijeshi la kumwabudu Mungu mwenye uwezo.
Ndio.
Wewe kweli unaweza ukamsifu Mungu kweli wewe?
Tumuinulie Bwana yetu mikono tunapoenda kumwabudu Bwana, haja ya mioyo yetu tuipeleke mbele zake. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kupewa sifa,
Unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili.
unastahili wewe, anastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili wewe, mwenye nguvu Bwana, unastahili wewe, nani kama wewe, nani kama wewe, umejawa Bwana kupewa sifa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, mwenye nguvu kama zako, unastahili kuabudiwa, nani kama wewe
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Yahweh, mwinulie Bwana, unastahili Bwana,
Nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
wema wako mimi Bwana, mimi
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Bwana. Kama Bwana amekutendea, mwambie Bwana. Wote wanajua mioyo yetu inapokusudi. Mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana,
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
sina Bwana Yahweh. Mimi Bwana, mimi Bwana, mimi mkosefu Bwana,
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
nahitaji Bwana mguso wako Yahweh. Tena mimi Bwana, mwambie Bwana, mimi Bwana.
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Tumrudishie nini Bwana? Pumzi ametupa yeye, afya hii Bwana ametupa yeye Bwana. Asante Yesu, asante kwa wema wako, asante, asante Yesu.
Bado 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 bado. Asante Yesu.
Hii ni haja ya moyo wangu,
Hii ni haja ya moyo wangu,
hii ni haja ya moyo wangu tena,
hii ni haja ya moyo wangu,
ni haja ya moyo wangu tena.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Kanisa, haja moyo wangu tena,
Hii ni haja ya moyo wangu.
haja moyo, haja ya moyo wangu, haja
Hii ni haja ya moyo wangu.
toba ya moyo wangu,
Hii ni toba ya moyo wangu.
gusa moyo wangu. Hii ni toba ya moyo wangu,
Hii ni toba ya moyo wangu.
hii ni haja,
Hii ni haja ya moyo wangu.
hii ni haja ya moyo wangu,
Hii ni haja ya moyo wangu.
haja ya moyo wangu Bwana.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Mungu wetu tayari amesikia toba ya moyo wangu Bwana.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Bwana, tena Bwana kumwambia Mungu wetu kwa upole,
Hii ni haja ya moyo wangu.
maana Mungu wetu tunapomwabudu tunambembeleza tusikie. Sote tutapunguza sauti.
Ni haja ya moyo wangu.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie Bwana kwa upole
Ni haja ya moyo wangu.
tena, mwambie Bwana kwa upole, mwambie Bwana hii ni haja, hii ni haja,
Ni haja ya moyo wangu.
hii ni haja ya moyo